Nataka nikupe kanuni ya kuumba kitu chochote unachokitaka katika maisha yako. Kanuni ya kuumba kitu chochote unachokitaka katika maisha. Narudia tena. Kanuni ya kuumba kitu chochote unachokitaka katika maisha. Unataka kuumba afya njema, unataka kuumba kiasi fulani cha fedha, unataka kuumba kuwa mtu wa namna fulani, unataka kuumba mahusiano mazuri yenye afya, unataka kuumba product, bidhaa fulani ya kipekee, chochote unachotaka kuumba. Hii ni kanuni itakayosaidia kuumba kitu chochote katika maisha yako. Na wala sio jambo la ajabu ninaposema kwamba kuna kanuni ya kuumba kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu ni viumbe vya uumbaji. Kila siku unaumba. Angalia maisha yako, kila ulichonacho kwenye maisha yako ni matokeo ya uumbaji wako. Angalia matokeo ulionayo katika maisha yako ni matokeo ya uumbaji wako. Angalia afya yako, angalia mahusiano yako, angalia uchumi wako, angalia kazi yako, ni matokeo ya uumbaji wako. Angalia, je, wewe ni mtu unayezalisha au hauzalishi chochote? Yaani unazalisha nini? Unazalisha nini katika kufanya? Unazalisha nini hata kama ni bidhaa? Are you productive? Yaani kuna huduma yoyote ambayo unazalisha au kuna bidhaa yoyote unaozalisha, na kwa kiwango gani na kwa upekee gani? Wote huo ni uumbaji wako. Kila siku tunaumba, ni vile tu hatukuwa tuna makusudio katika kuumba. Kwa hiyo ule uumbaji unaofanya unaufanya tunasema carelessly, yani kwamba unatokea tu kwa sababu upo. Unaamka asubuhi unaumba, lakini wewe hujui. Sasa nakupa kanuni. Inawezekana kabisa kupata kila unachokitaka, inawezekana kabisa kuumba chochote unachokitaka katika maisha yako kama utaijua hii kanuni, kwa sababu tayari wewe ni muumbaji. We are co-creators, tunaumba pamoja na muumba. Sasa iko hivi, ili kupata kitu chochote ambacho unakitaka kwenye maisha, unachotaka kukiumba katika maisha yako, unataka kwenda mahali fulani, unataka uhamie sehemu fulani, unataka utoke kwenye ngazi fulani ya maisha uende kwenye ngazi nyingine, unataka uvunjevunje masafa ya muda uende katika kiwango cha muda ambacho kina matokeo unayoyataka kwenye maisha. Inaanza na mawazo, inaanza na shauku, inaanza na kutaka. Unataka? Unataka? Si umeelewa? Una mawazo ya hayo ya kuwa na kitu fulani, kwa sababu kwa mfano kuna watu upo kwenye mahusiano bomu, au kila siku wewe una mahusiano yako una date na huyu mtu sumu au mtu broken, yani hivyo vurugu, yani hamna utulivu. Alafu uwazi kwamba kuwa na mahusiano ambayo yatakuwa na furaha, mahusiano ambayo yana maelewano, mahusiano ambayo tunaweza nikawa nakuwa pamoja na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Kama uwazi hivyo, huwezi kuumba hicho mahusiano bora, haiwezekani. Njia pekee ya kuumba kitu kipya lazima kianze na mawazo. Lazima uwe unawaza hicho kitu unachokitaka. Ukiwaze, ukifikirie, ukitake, yani uwe na tamaa, uwe na shauku ya kutaka hicho kitu. Kwa muda mrefu wengine mliambiwa kutamani ni dhambi. Kutamani dhambi, dhambi hiyo ni lugha uliyofundishwa kuchanganya akili yako na ubongo wako ili usahau nguvu yako ya uumbaji. Lazima utamani, huwezi kupata kitu ambacho ukitamani. Hata Mungu alipoumba kila kitu alitamani kuona dunia inayopendeza. Sio kama umeelewa? Sasa Mungu atamani afu kwako iwe dhambi kutamani? As long as unachokitamani ni kitu kizuri, of course hata kama unachokitamani ni kitu kibaya, kama unakitamani utakipata tu. Hiyo ni kanuni. So weka focus yako. Kwanza wakati mwingine unajiona kama unasema sina tamaa, sitamani, lakini kumbe automatically unaongozwa na tamaa ya kitu kingine. Yaani mwanadamu kila siku kuna kitu tu unataka. You are human being, yani matakwa, matamanio yapo tu. Kwa hiyo kama haujengi matamanio ya kupata unachokitaka, automatically kutakuwa na nguvu nyingine itakayoongoza hayo matamanio yako katika kukuletea matokeo usiyoyataka au matokeo ambayo hayajengi. Kwa sasa katika kuumba lazima uchukue mawazo, shauku, matamanio, awe yanakuwa raw material, inakuwa ni malighafi ya uumbaji. Mawazo Matakwa, matamanio yenyewe hayana maana, yaani yenyewe yapo tu, kila mtu anawaza. Ndio wengine wanaita ndoto za mchana. Nawaza kuwa milionea, kuwa tajiri, siku moja nitasaidia watu, kuwa huru, yani sina ugonjwa kabisa, yani kuwa na mahusiano mazuri, tumelala tunapendana, raha mustarehe. We haiji hivyo. Kama ni mawazo tu, mawazo tu, just thinking like that, it does not work. Yani utabaki unaota mpaka mwisho wako kuwepo kwenye sayari dunia. Hiyo ni raw material hiyo. Hiyo ni raw material hiyo. Yenyewe kama yenyewe haiwezi kukuletea matokeo unayoitaka. Inabidi uichukue hiyo raw material ukaipeleke kwenye karakana ya akili yako. Unachukua material unaipeleka kwenye karakana ya akili yako. Ukishaipeleka kwenye karakana ya akili yako, sasa kuna kanuni ya namna ya kuchukua mawazo, shauku yako na tamaa yako na kuipeleka kwenye karakana ya uumbaji ya kwenye akili yako. Kwa utajifunza hiyo na uta-apply hiyo kuleta hizo raw materials, malighafi hizo uzilete katika karakana ya uumbaji wa akili yako. Alafu kumbuka kile unachokitaka nje tayari kipo, lakini kipo katika kiwango cha juu cha ufahamu, kiwango kisichoshikika, si umeelewa? Higher dimensions, si umeelewa? Frequency ya juu, yani sawa sawa hivi. Kwa mfano hapa kuna sauti za watu wanaongea na simu hapa, lakini zipo katika kiwango cha juu sana cha mimi kuweza kufikia, kuzisikia. Lakini ikifika kwenye simu ya mtu aliyepigiwa simu inashushwa mawimbi yake, alafu mtu unaweza kusikia sauti. Kwa hiyo sauti ipo ile, unapoongea ile sauti inachukuliwa inapelekwa kwenye masafa ya juu, lakini mtu mwingine hawezi kusikia mpaka yashushwe. Kwa unachokitaka tayari, unachokitaka kipo katika masafa ya juu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kwenda kukishusha. Sasa masafa ya juu ni anga, anga la uumbaji ama divine, katika uungu, katika kitabu cha uzima. There is everything you need. Yaani kile unachokitaka wewe, hakuna kipo utakachokitaka ambacho hakipo. Tayari kipo. Kwa sababu wewe ni pamoja na anga. Si umeelewa? You are one. Kwa hiyo utachukua raw material utaleta kwenye karakana yako ya uumbaji, alafu utakaribisha nguvu ya uumbaji. Si unaelewa? Nguvu ya uumbaji from the highest dimension, nguvu ya uumbaji unaileta kwenye karakana yako ya uumbaji. Kwa hiyo yani wewe ni muumba pamoja na muumba. You are a co-creator with the creator. Yani ile akili, ile nguvu iliyofanya material thing, nyota, sayari na vitu vyote wengine mnaita Mungu, si unaelewa? Inaumba pamoja na wewe. Yenyewe tayari imeshaumba kila kitu, in potential tayari kipo. Sasa wewe unashirikiana nacho kuumba. Si unaelewa? Na njia pekee ya kukaribisha hii nguvu ya uumbaji kuja kwenye karakana yako ya uumbaji ni pale ambako utakuwa umekaribisha sasa yale matakwa yako na hayo mawazo yako umeyaweka katika karakana ya uumbaji. Kuna kanuni hapo, hayakai tu pale hivi hivi. Zile shauku, mawazo yenye nguvu zaidi ndio yanaweza akaingia kwenye karakana yako ya uumbaji. Kwa hiyo lazima ufanye namna kuhakikisha hiyo raw material inakaa kwenye karakana yako ya uumbaji. Kilichopo kwenye karakana yako ya uumbaji ndio maombi yako. Yaani kwa lugha nyingine, maombi sio unapopiga magoti kusema Mungu ninaomba. Maombi ni pale ambako kile unachofanya kila siku kuhakikisha kimekaa katika akili yako. Ndani ya akili yako kuna karakana ya uumbaji. Kwa hiyo kilichopo kwenye karakana yako ya uumbaji ndicho kinachoita nguvu ya uumbaji ije ikae pale kwenye karakana ya umbe, mnashirikiana sasa kuumba. Kwa kikishaingia pale kwenye karakana yale mawazo, zile desire ulizonazo, si umeelewa? Vinabadilishwa, vinaunganishwa. Si ulikuwa unawaza tu, nawaza niwe na product ambayo itakuwa inasambaza Tanzania nzima, Afrika, nje ya nchi. Nawaza niwe na afya bora, yani nina afya, sina siumwiumwi na vitu kama hivyo. Niwe na mahusiano fulani mazuri. Hiyo ni jambo la kufikirika tu, ni mawazo, ni matakwa tu. Sasa unapoyaleta kwenye akili hapa, pamoja na ile nguvu ya uumbaji inapokuja kwenye karakana ya uumbaji, sasa unayatengeneza, yanaumbika, yanakuwa kitu halisi. Iko kitu halisi kinakuwa katika kiwango cha nne cha ufahamu. Si unaelewa? Sio kiwango ambacho kinaweza kikashikika. Sio kiwango ambacho kinaweza kikaonekana. Katika kiwango hicho ni wewe tu unayeona, hakuna mtu mwingine anayeona. Sasa hatua inayofuata inabidi ukitoe katika hicho kiwango, ulete katika kiwango cha pili, ni pamoja na karatasi, makaratasi. Kwa hiyo unapochukua Tunaelewa? Unapochukua ukaandika, when you write down unachokitaka, ina maana unakitoa katika dimension ya juu iliyo katika ufahamu wako. Na ndio maana wabunifu wote, watu wote wanao create, wanaofanya, they have to write. Ndio maana huwaga unaandika. Kwa unapoandika ina maana unatoa kile ulichokiumba katika ufahamu ambao huwezi kushikika, unaleta katika ufahamu unaoshikika. Ina maana mtu mwingine anaweza akasoma akaona ulichokiumba. Umeshakiumba tayari kwenye karakana yako. Kwa hiyo unaandika, macho yako yanaweza akaona. Baada ya kukitoa pale kwenye 2, sasa unakihamisha kukileta kwenye 3. Kama kimeandikwa, ina maana unaweza ukapata material za 3. Kwenye akili unakuwa umeshaona, okay, naona nikiwa nina supply madumu mazuri ya kubebea maua ambayo yatakuwa na michoro mizuri, watu wakiweka kwenye nyumba zao watakuwa wanajisikia furaha, wakiangalia wanaachana na stress zao. Kwa hiyo unaumba, ipo tayari kwenye akili. Sasa kwenye akili hii ni level ya juu ya ufahamu, hakuna atakayeona wala kunufaika. Ukileta kwenye karatasi unaanza kuona, unaandika kwenye karatasi kwamba hiki kitu kitokee kinahitaji nini? Okay, inahitaji plastiki. Okay, plastiki nitaichoma moto, nitaiyeyusha, nitaitengeneza katika umbile nalolitaka, nitaidarizi kwa michoro mwanana ya namna fulani ambayo ulisha create kwenye akili yako. Sasa unaileta kwenye 2. Sasa kwenye hii 2 sasa unaleta kwenye 3. 3D maana yake ni kitu tunaelewa, box. Kitabu ni 3D, karatasi hii ni 3D, hii ni 3D, hii ni 3D, hii ni 3D. Ina maana ile plastiki imechukuliwa, unaenda unachukua maplastiki, unayeyusha, unatoa. Si umeelewa? Kama ni swala la afya, unakuwa umeandika, najiona nikiwa mtu mwenye afya njema, najua nikiwa naamka asubuhi ninafanya jambo hili, si ninafanya mazoezi, si ninakula kitu hiki, si ninafanya kitu hiki. Umeandika pale, hiyo ni 2D. Alafu unatoka kwenye 2D, unaanza ukiamka kweli umeamka unainuka. Unachukua nguo zako za mazoezi, unachukua aina fulani ya chakula ambacho unajua ni chenye afya, tayari unapeleka kwenye 3. Hiyo ni kanuni ya uumbaji ya kukufanya upate chochote unachokitaka kwenye maisha. Kwa wale ambao wanataka kuianza safari ya uponyaji, unataka kuumba afya njema, unataka kuumba furaha, utulivu na amani ya moyo, nimeandaa semina. Semina ya uponyaji naita Feeling Good Seminar. Hii ni kwa ajili ya kila mtu. You are a chosen one, you are empathy, ama wewe ni mtu tu wa kawaida, uelewe vingine navyoongea, lakini unataka kujisikia vizuri. Upo kwenye hali fulani ambayo haujisikii vizuri, you are not okay. Sasa nimeandaa hiyo semina maalum kwa ajili ya kukusaidia kujisikia vizuri instantly. Yaani within 1 hour nitakuongoza katika namna ambayo utaondoka ukiwa unatabasamu, you are happy, eh? Una utulivu wa moyo, una clarity ya akili. Wengine una hali nzuri. Sasa mtu kweli unapata pesa, haijalishi ni kiwango cha kawaida cha pesa au ni utajiri, lakini una amani ya moyo, una furaha ya moyo, wasiwasi, maumivu, stress, wakati mwingine kukosa hata usingizi. Why that? Kwa nimeandaa hiyo semina kwa ajili yako. Kiingilio kwenye hiyo semina itafanyika kupitia Zoom, ni shilingi 10,000 tu. Semina itafanyika kupitia Zoom na kiingilio ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo ambaye uko tayari kupata uzoefu wa kujisikia vizuri. Yeah. Kuna mbinu mbalimbali za kisaikolojia nitakazokupa zitakazokusaidia instantly, yani within 1 hour, ndani ya lisali moja utaona mabadiliko katika namna unavyojisikia. Karibu sana kama unataka kushiriki kwenye hii Zoom meeting Jumapili hii, Jumapili tarehe 9 mwezi wa 8 saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, tutakuwa na hiyo semina. Feeling Good Seminar itakusaidia ujisikie vizuri, urudi kwenye hali ya kutabasamu. Si unaelewa? Do you see me? I am smile baby. Okay. Kuwa na furaha ni haki yako, ni hali yako ya asili, lakini umezuiwa na shughuli, umezuiwa na msongo, umezuiwa na majukumu kuona ile furaha iliyo ndani yako. Sasa naenda kukuongoza kutulia, uipate ile furaha ya ndani, amani ya ndani. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na unataka kushiriki hiyo Zoom meeting, tuma ujumbe kupitia WhatsApp kwenye tangazo ambalo lipo kwenye hii video. Okay.